Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa katika siku ya leo. Nashukuru wale ambao wanaendelea kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Karibu katika uchanganuzi ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Sasa imebainika wazi kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao wako katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto na hawapo tayari kuhakikisha kwamba Rais Ruto anafanya maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kuna waziri ambaye aliletwa kutoka upande wa ODM. Yeye ameapa kuwa atahakikisha kwamba Rais Ruto amefeli katika maendeleo kwa sababu yeye aliingia katika serikali bila yeye kukubali ama kutojua ni kipi kimefanya yeye kupelekwa kule. Baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kupendekeza majina mane kwa Rais Ruto ili kuwateua kuwa mawaziri. Lakini heshima si utumwa. Kukosea rais wa taifa heshima na kuzungumza maneno ambayo ni kinyume na kile ambacho ulibeba Biblia ukaapa kusema utafanya hili na hili ni jambo ambalo si la kufurahisha. Nitakuelezea kwa kina waziri huyu ni nani, wizara yake ni ipi na matamshi yake ni gani aliyoyazungumza. Nitakuwekea hayo kabla nitamatishe uchanganuzi na kukufahamisha yote. Ikiwa unatazama, naomba tu chukua sekunde moja ama mbili, ikiwa hauja subscribe, ili ukaweze kusubscribe. Ukimaliza kusubscribe, kuna kengele kiko hapo kando, ukiponyeze ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu, na unaweza kulike kanda hii, yani you give this content a thumbs up. Ukilike, I'm requesting you again to share this content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours. Back to today's analysis. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo, in English cooperatives, Wycliffe Oparanya, matamshi yake ambayo anaendelea kuyatoa si ya kufurahisha. Raila Odinga alipendekeza majina mane kwa Ruto ili kuteuliwa kuwa mawaziri, Oparanya akiwa mmoja wao. Lakini kuna matamshi ambayo aliyoyasema yeye mwenyewe. Nataka kuyanukuu yale ambayo waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya yale ambayo aliyoyasema. Alisema hivi: mimi sikutafuta kuwa waziri kwa serikali ya William Ruto. Si yuko kwa serikali atikuja tuishi, mambo ya mapenzi itakuwa baadaye. Ile ya kuzaa watoto, sikiza hapo vizuri, hapo ndipo nataka kufanya uchanganuzi wangu wa siku ya leo. Ile ya kuzaa watoto niko kule, lakini sitazaa mtoto. Nitatumia bills, that is P2, na condoms. A statement ya waziri Wycliffe Oparanya hiyo ambayo nimesoma. Kuna wale ambao watasema ni maneno yangu. Tumsikize Oparanya kabla niendelee.
Sikutafuta kuwa waziri kwa serikali ya Ruto. Wakati nilisikia jina langu, uliza baba ule ako karibu na yeye, nilipelekea message kwa baba kusema mimi sikukubali kuwa Kuwa waziri katika serikali ya Ruto. Katika nchi hii kila mtu atapata shida. So I have not gone in that government. Atakuja tuishi. Atakuja tuishi. Kuja tuishi. Mambo ya mapenzi itakuwa baadaye, ile sasa ya kuzaa watoto. Niko kule lakini sitazaa mtoto. Mimi kule nitatumia pill. Nikiwa kule nitatumia pill na condom, sitazaa.
Umemsikiza vizuri vile yeye mwenyewe amezungumza. Hii inamaanisha ya kwamba ukiwa kwa ndoa na useme mimi kama mama sitazaa mtoto kwa huyu mwanaume ambaye tunaishi pamoja, inamaanisha ya kwamba ukitumia bills na hiyo yenye amesema, hiyo inamaanisha you are not ready to give birth. But when it comes to politics, it means Oparanya yeye mwenyewe ndio yeye ni waziri, atakuwa waziri tu kijina, atakuwa waziri kupeperusha bendera tu ya Kenya, lakini kufanya maendeleo ya kufanikisha William Ruto, hapo yeye hayupo. Ako kule anapokea mshahara, lakini kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo ameteuliwa imefaulu, yeye hayupo. Mbona haya yote tunaendelea kuyashuhudia? Ni kwa sababu wakati uteuzi wa baraza la mawaziri jipya lilifanywa, ni kama kuna watu ambao waliingia serikalini bila wao kuwa tayari kufanya kazi. Baada ya Ruto kuonekana wakiwa pamoja na Raila Odinga, sasa wakaunda serikali ambayo kwa kizungu tunasema broad based government, ili kuwashirikisha baadhi ya wanasiasa na watu wote, kwa sababu nia ya William Ruto ilikuwa ile ya kuleta Wakenya pamoja wote ili kuendesha serikali kwa umoja, kwa amani na kufanikisha maendeleo. Lakini itafika mwaka 2027 tupate hakuna maendeleo, kwa sababu wale ambao hawakuwa tayari hawatafanya maendeleo, hawataleta mabadiliko katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto. Na hatujui, huenda itafika mwaka 2027 wakati Ruto anatafuta kura ili kuteuliwa ama kuchaguliwa kama rais katika awamu ya pili, wakati hawa ambao waliletwa katika upande huu mwingine, itafika wakati huo wajiondoe, maana hawakufanya chochote. Waseme sisi ndio tulikuwa katika serikali, tuliona mabaya yakitendeka, tuliona madhambi yakitendeka kule, sisi hatupo pale, ili wasalimu amri ama wajiuzulu kabla ya 2027 ili kumfeli Ruto ukuwa na report form ya kuonyesha yale ambayo mazuri serikali imetimiza kwa miaka 5. Huenda weka kanda hii mahali utakuja kuifuatilia wakati huo. Kuna uwezekano wa baadhi ya mawaziri wale ambao hawakuwa tayari kufanya kazi wajiondoe kwa serikali, waanze kutafuta kiti hicho ambacho kinamezewa mate cha urais, waseme sisi ndio tulikuwa katika serikali, lakini haikuwa nzuri, ndio maana tukajitoa, kwa sababu haikuwa tayari kuleta maendeleo. Na Wakenya mtakubali tu na kupiga kura vile mtaona nyinyi wenyewe. Lakini nataka kumaliza nikisema ya kwamba ikiwa umepewa nafasi ya kufanya kazi, ifanye hiyo kazi. Kwa sababu kuna wale ambao wako na nia ya kufanya kazi lakini hawajapata nafasi ya kufanya hiyo kazi. Ili tukalete heshima, ili tukalete umoja, ili tuinue uchumi wa taifa letu la Kenya. Ukiteuliwa, ukiajiriwa kufanya kazi, ifanye Hiyo kazi ndio mibaraka za Mwenyezi Mungu zikaweze kukuandama. Ndio kuna wale ambao mtasema William Ruto amefeli, lakini watu wake ndio wamemfeli. Ladies and gentlemen, tukutane katika kanda ambayo itafuata. Nashukuru sana kwa kutazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu na kukumbusha ukaweze kusubscribe na turn on the notification bell ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na unaweza share kanda hii kwa grupu 1 2 3 za WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tukaweze kuendelea kuinuana pamoja katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na unaweza kulike kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, bye bye for now.